Kila ninachoongea nina uthibitisho nacho. Rekodi za nchi yetu kuzuia taarifa za Benki ya Dunia ziko wazi, ziko kwenye tovuti, zimefanyiwa uchambuzi. Na swala ni kwa nini wanaweza kajibu wao, kwa nini hawataki raia wa Tanzania wajue kinachoendelea? Hilo wanaweza kajibu serikali. Lakini mfahamu ndugu zangu, hiki ndio kipindi ambacho serikali imejiondoa kwenye uendeshaji wa serikali kwa uwazi, Open Government Partnership. Hiki ndio kipindi ambacho serikali yetu imeondoa uwezekano wa Watanzania kupeleka mashtaka kwenye mahakama ya Afrika. Hiki ndio kipindi ambacho bunge limeondolewa kuonekana likiwa live. Hiki ndio kipindi ambacho tumeona asasi za kiuwajibikaji kama vile ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ikinyimwa bajeti na mdhibiti mwenyewe kuondolewa ofisini kinyume cha katiba. Na haijavunja sheria, sababu hiyo option ya kuweka wazi au la, kila nchi kwenye Benki ya Dunia imepewa, inaamua yenyewe, inachagua kwamba inataka nyaraka ziwe wazi wananchi wake waone au zisiwe wazi. Serikali yetu imekuwa ikichagua nyaraka zisiwe wazi. Hata ripoti ya IMF mwaka jana kuhusiana na hali ya uchumi ambayo inaonyesha kwamba uchumi wetu kasi yake, makadirio ya ukuaji wake yatakuwa ni 4%, serikali yetu ilizuia. Kwa hiyo si jambo ambalo ni la ajabu na ni jambo ambalo ushahidi wake uko wazi, na serikali ijitathmini tu kwamba kama inataka kupambana na ufisadi, kwa nini inaficha taarifa? Serikali ambayo inapambana na ufisadi haiwezi kuwa inaficha taarifa. Kwa vyovyote vile, serikali hii ikiondoka madarakani, idadi ya watu ambao watapelekwa mahakamani kwa makosa ya ufisadi itavunja rekodi. Kwa sababu kwa vyovyote vile serikali mpya itakayoingia madarakani lazima itakwenda kufukunyua mambo yote ambayo yamefanyika. Mikataba ya ununuzi wa ndege, mikataba ya ujenzi wa reli, mikataba ya ujenzi wa Stiegler's Gorge, mikataba makubwa makubwa yote haya, mikataba ya vifaa mbalimbali ambayo serikali inavipata, mingi imegubikwa na ufisadi, imegubikwa na matumizi mabaya, mingine inafanyika bila kufuata taratibu za zabuni. Tumetumia zaidi ya bilioni 59 kujenga uwanja mpya wa ndege kule Chato ambao haukuwa kwenye bajeti. Zabuni yake ilivyokuwa ilikuwa ni kwa ajili ya kampuni moja. Kampuni hiyo tunajua ina mahusiano na nani. Haya ni mambo yote ambayo labda na ndio maana wanapambana kuwa upinzani ili kuongeza muda ili rais aliyoko aendelee kama madarakani muda mrefu zaidi. Lakini rais yoyote atakayeingia, yoyote yule, awe kutoka chama cha upinzani au chama tawala, hawezi kuvumilia ubadhirifu ambao umefanywa ndani ya awamu ya tano, na kuna watu ni lazima watawajibika kutokana